Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Juzi msanii ambaye anaitwa Stick Motela kupitia filamu ya From Nigeria. Lakini vivyo hivyo mwaka huu tarehe 15 mwezi huu wa 12 nitaintroduce sinema ambayo inaitwa Kesho Yangu, ambapo hapa tulipokaa nyuma yake unaweza unaona hiyo posters. Lakini pia nitamuintroduce msanii, niseme msanii ambaye anafanya vizuri, anajua kuigiza, ana uwezo, lakini itakuwa ameshaigiza igiza, lakini nadhani hii itakuwa ni filamu ambayo inamuintroduce yeye kama yeye ambaye kulia kwangu hapa mama yangu anaitwa Jessica Magoke. Jessica Magoke nitamuintroduce tarehe 12 mwezi huu wa 12 kupitia filamu ya tarehe 15, tarehe 15 mwezi huu wa 12 pale Mlimani City kupitia filamu ya Kesho Yangu. Nakumbuka niliwaahidi kwa mwaka huu nitaachia filamu tatu. Mpaka sasa hivi nishaachia mbili na hii ni ya tatu kama nilivyoahidi mashabiki zangu na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari. Lakini pia leo hii tutangaza kiingilio itakuwa shilingi ngapi, event itaanza saa ngapi na itaisha saa ngapi. Kwa hiyo kifupi naomba nimkaribishe kwenu Jessica Magoke, lakini uzuri hajakuja peke yake. Nadhani mnamfahamu dada yetu, mwanamuziki pamoja akai sana Tanzania, anaitwa Nuru, wengi mnamfahamu kama Shombe Shombe. Shombe Shombe baby. So na yeye mtamsikia machache atakuwa nayo kuongea pia kuhusiana na uzinduzi huu. Ule uliopita ulikuwa uzinduzi wa kitaifa, lakini huu naomba nyinyi muupe jina nyinyi, mtauita uzinduzi gani? Lakini kubwa kuliko yote, kwa taarifa wa Tanzania, kwa tarehe 15 mwezi huu wa 12 tunazindua sinema ya Kesho Yangu, ambayo sinema hiyo inamuintroduce rasmi mama yetu mpendwa Jessica Magoke kuingia kwenye kiwanda cha filamu rasmi. Kwa hiyo nimkaribishe aongee machache, lakini baada ya hapo ataongea dada yangu Nuru, alafu mimi nitamalizia. Atakumaliza dada yangu. Karibu mama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.